Mabibi na mabwana wa OMOKENYA TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Nimewapesa kwa sababu jana sikuwa kwa studio, nilikuwa mbali kidogo, lakini nilileta uchanganuzi wa siasa kupitia audio. Lakini sasa niko kwa picha. Karibu sana ili tuendelee kufahamishana yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Sijui ni mara ngapi nitawaambia ya kwamba ODM ni chama ambacho nadai kwamba kukielewa vile siasa zake zinaendeshwa ni vigumu kidogo, maana kuna wengine ambao walikuwa wanasema ya kwamba baada ya ODM kuingia katika serikali ya Kenya Kwanza huenda watatulia, lakini mashambulizi ambayo yameonekana kutoka chama cha ODM ni wazi. Kuna kile ambacho naenda kukuwekea hewani ili tusome pamoja vile chama hiki cha ODM kimeweza kugeuka na kumchekelea Rais William Ruto katika uongozi wa Kenya Kwanza. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kabla ni kueleza na kuweka hewani kile ambacho kimesemekana, naomba kushukuru wote wale ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa OMOKENYA TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asante, barikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kutii ombi langu, na karibu nikufahamishe zaidi. Kuna mbunge wa chama cha ODM katika eneo bunge wakilishi la Saboti, Caleb Amisi, ameandika katika mtandao wake wa X akionekana kumchekelea Rais William Ruto. Ni kipi hiki ambacho ameandika katika mtandao wa X? Nitasoma kisha baadaye nitakuwa na tafsiri na kufanya uchanganuzi kuhusiana na yale ambayo ameandika katika mtandao wa X. Ameandika hivi, Caleb Amisi ameandika, "When you win an election and a half of your cabinet is people who opposed your election manifestos. Oparanya, Joho, Mbadi, Opiyo, Kabogo, Kinyanjui, Kawe, Muturi, while the other half are yet to reconcile with their conscience on why they were selected. How does UDA die hard from across the country feel? Which promises can you deliver with opposers to your election running your government? And what does it portend to your presidency? In a coalition government, parties reconcile their differing policies are share government proportionately. In this case, you run helter skelter looking for anyone around the streets, jobless and able to come fresh as a power balancing pawn. Dear brother, Dr. William Ruto, you need a holiday of 2 weeks minimum somewhere in Caribbean alone to recalibrate, rejuvenate, and ask yourself if you seriously had an agenda for this country when you presented yourself for election, or it was just to have the title Mr. President. This is not democracy anymore. This is a theater of the absurd." Huyo ni mbunge Caleb Amisi anadai kwamba Ruto hakuwa na ajenda yoyote wakati alikuwa anawania kiti cha urais kulingana na yeye. Pia amesema ya kwamba kwa sababu a half of his cabinet, yani baraza lake la mawaziri, nusu walitolewa opposition, na hata wale ambao walikuwa wanakampenia Kenya Kwanza hawajaelezwa wazi mbona hayo yote yalifanyika. Na amesema ya kwamba sasa imefika wakati Ruto anastahili kukabidhiwa ama ajipe holiday yeye mwenyewe ili aende kufikiria ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika uongozi wake, kama alikuwa serious kuwa president ama alikuwa anahitaji title kuitwa Mr. President. Now, katika kanda hii naomba tuangazie kiuchanganuzi matamshi haya ya Caleb Amisi, mwana ODM bunge.
Kutoka eneo bunge wakilishi la Saboti. It means point number one, ODM as a political party in this country, they are not going to support the re-election of William Ruto come 2027. Naona sasa vile wanaendelea kuzungumza against the president kwamba hukuwa na agenda, watu wa opposition umewaleta kwa serikali, sasa ni kipi ambacho unaenda kudeliver? Inamaanisha hawaendi kumuunga mkono 2027, ndio maana wanatumia haya matamshi. Ukiona Edwin Sifuna ni general secretary, ni katibu mkuu wa chama cha ODM, naye anaendelea kucriticize the current government. That means yale yote ambayo wanazungumza, sijaona Raila Odinga akipinga yale ambayo yanazungumzwa na wana ODM katika chama chake, kumaanisha inaeleweka ni kipi ambacho kinaendelea. Ikifika 2027, you never know, they might decide not to support Rais William Ruto. Namba 2, matamshi haya yanamaanisha nini? ODM is not satisfied to be in the government, yaani hawajaridhika vyovyote vile kuwa katika serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kama wangekuwa wameridhika hawangekuwa wana blame the current leadership under President William Ruto. Lakini unapoamka unapata wameandika hii na hii na hii. Hii ni ishara tosha kwamba they are not satisfied, hawajaridhika vile uongozi unaendelea. Vile ninaona, vile ninasoma haya yote ni kwa sababu hata ukiangalia unapotazama kaimu kiongozi wa chama cha ODM ambaye ni gavana katika kaunti ile ya Kisumu, Professor Peter Anyang' Nyong'o, naye amekuwa akisema ya kwamba ODM ni chama ambacho kiko imara katika sera, ni chama ambacho kiko na uongozi ambao unaaminika na kukosoa wale ambao wanaonekana kusupport the current president. Unapoangalia kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed na baadhi ya wale ambao waliingia serikalini walikuwa wana ODM, akina John Mbadi, akina Joe Wycliffe Oparanya, hata yeye huwezi mjua ako wapi kwa sababu azungumuzi sana. Akina Joe Opiyo Wandayi wako serikalini, ni kama ODM haijaingia vile, ila tu wale ambao wamepata kazi kule wametulia, na huenda hii nayo weka mahali utakuja kuitumia. Huenda ikifika 2026 there kuelekea uchaguzi, wajiondoe wote, waseme tulikuja hapa kuchunguza na kuona ni kipi ambacho kinaendelea. Sasa tumejitoa, tunataka kuleta uwazi katika uongozi. You never know. But sisi, lakini kwa sasa hivi, kwa sababu this is 2025 to 2027, we just onyesha heshima kwa Rais William Ruto kwa sababu yeye ndiye kiongozi sasa hivi, yeye ndio rais. Lakini ikifika 2027, you never know kama ODM ita support the re-election of President William Ruto. What do you think? ODM iko wapi? Tutuandikie kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane in the next video. Mpenzi mtazamaji, ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kuomba tu kaweze kusubscribe. Kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza, na kengele kiko hapo kando, bonyeza ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupia a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu ya mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante sana, barikiwa, tukutane in the next video. Bye bye for now.